Tarehe nyumbani mlipanga na kila kitu?
Tulipanga kila kitu ila kutokea.
Okay. Pole pole.
Asante. Nyumbani kiukweli tulijipanga. Nyumbani waliandaa kila kitu, misosi ilikuwepo, hivyo vitu kama hivyo.
Ndio. Siku kiasi cha shilingi milioni 3 ili mwisho wa siku aweze kuolewa na mume wake. Ulifanikiwa lakini na ukampa hiyo pesa vizuri
Nilimpa milioni 3
ili akakutolea hiyo mahari na posa.
ili akanitolea mahari na posa.
Okay. Sawa. Ni mwanaume ambaye ulimpenda na ulimfanyia huo wema ili mwisho wa siku uweze kumpata yule mtu ambaye wa ndoto zako kwenye maisha yako ya mahusiano na ndoa. Baada ya kumpa hiyo pesa, ulikuwa unafikiria nini kwenye kichwa chako? Hukuona kama unajipendekeza? Hukuona kama unamlazimisha? Hukuona kama hakuhitaji lao unataka kuhitaji?
Kwa muda huo sikujali chochote kwa sababu nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa sielewi chochote.
Okay.
Nilichokuwa naamini kwamba ataenda kunitolea mahari na atanioa, nitakuwa mke wake wa halali.
Maanake kipindi unakaa kwake, yani maanake umechukua nguo zako umeamua kuhamia kwake. Maanake hakukuwa na changamoto yoyote nyingine, maanake mlikuwa mna enjoy tu kama hivyo ulivyosema kwamba usiku mkilala mna enjoy kama mpenzi na mume hivyo. Mlikuwa mna enjoy tu.
Amna, ndo hivyo hivyo tu. Leo tunapatana, kesho ndo hivyo, kesho kutwa ndo hivyo, mradi maisha yanaendelea.
Okay. Ni binti ambaye una mafanikio yako, yani I mean una maisha yako. Unahisi alikuroga ama alikuwa ni mapenzi tu kutoka moyoni?
Nahisi alikuwa ni mapenzi tu kutoka moyoni.
Ulidata.
Nilidata.
Okay. Kwa tafsiri hiyo mpaka wewe unaamua akuoe, maana yake ulikuwa unaona labda anakufanyia vituko kwa sababu hajakuoa, si ndio tafsiri?
Ndio.
Okay, sawa. Ilichukua muda gani baada ya kumpa hiyo hela na ili wewe akakutolea hiyo mahari? Yaani ilichukua muda gani mpaka akaenda kuitoa sasa hiyo pesa ambayo umempa?
Ilichukua kama wiki moja hivi baada ya kugundua kwamba nani nyumbani hajapeleka chochote, hiyo mahari kapelekewa rafiki yangu.
Yaani imekuwaje?
Yaani mahari hakupeleka nyumbani, bali alienda kumpelekea rafiki yangu, alienda kumtolea rafiki yangu.
Maana alienda kumuoa rafiki yake. Napenda nifahamu kitu. Mtu anapokuwa anaolewa kuna kuwaga na ule utaratibu kwamba inabidi wewe urudi nyumbani kwenu ili aje akukute huko. Ilikuwaje kwa upande wako? Ulirudi na ulivyorudi hakuja ama ilikuwaje?
Nilirudi nyumbani.
Maana yake hakuja ulivyorudi nyumbani.
Nilivyorudi nyumbani hakuja. Bali tu nilipata tu mambo tu mitaani kwamba hivyo rafiki yako ndo aliotolewa mahari.
Okay.
Fredi ndo aliyomtolea, sio mwanaume mwingine.
Tarehe nyumbani mlipanga na kila kitu?
Tulipanga kila kitu ila kutokea.
Okay. Pole pole.
Asante.
Napenda nifahamu maandalizi ya Fredi kuja nyumbani kama mchumba wako yalikuwa ni maandalizi ya aina gani? Yalikuwa ya shangwe kiasi gani?
Nyumbani kiukweli tulijipanga. Nyumbani waliandaa kila kitu, misosi ilikuwepo, hivyo vitu kama hivyo.
Ndio. Siku ajabu. Ulivyokuwa unajaribu kuwasiliana naye, kwa sababu nafahamu bwana mapenzi likiwa lipo moto lazima kuna namna mawasiliano yanakuwa. Ulivyokuwa unawasiliana naye alikuwa anakuambia vitu gani au alikuwa anakuambia maneno gani?
Simu zangu alikuwa hapokei.
Yaani tangu hiyo tarehe ambayo mmepanga, baada hapo simu akawa.
Akawa hapokei, muda mwingine hapatikani.
Ukafanya maamuzi gani sasa? Kwa sababu mwisho wa siku anasema maji yakimwagika huwa hayazoleki, inabidi ufanye alternative ya kuyapata mengine. Ulifanya maamuzi gani?
Nilikaa nyumbani kwa muda wiki moja, nikamfuata tena getoni kwake. Nilimfuata mpaka kwake. Siku ya kwanza sikumkuta, nikaenda tena mara ya pili ndo nikabahatika kumkuta. Nikamwelekeza jinsi kwa mambo niliyokuwa nimeyasikia.
Ulimkuta yeye au ulimkuta ndio yupo na wewe mke wake?
Nilimkuta yeye mwenyewe.
Okay.
Nikamwelekeza kila kitu kwa jinsi niliyoyasikia, ila bado alinikana. Akaniambia hapana, hajapeleka chochote. Nikamuuliza hizo hela kwa hiyo ulifanyia nini? Akaniambia kuna vitu vilimtia, alikuwa ana miradi mingine sio mwenyewe anaiendeleza, kwa hiyo hela ndio ilitumika huko. Akasema nimsubirie ajipange tena.
Okay. I say, rafiki yako uliweza kumtafuta kwamba mbona siku umeolewa? Si nini ile kama kike kike zaidi.
Naye simu anipokelee. Apokee simu zangu.
Okay.
Ilikuwaje mpaka wewe ukawa haupo ukakuta huyo rafiki yako sasa amehamia kwa bwana wako? Ilikuwaje? Yaani ulifanya mistake gani mpaka huyo rafiki yako akaingia kwa bwana wako kwenye chumba ambacho wewe unakilipa kodi?
Nilimkuta tayari kama hivyo kwao kashajulikana, kashatoa kila kitu. Kwa hiyo ilimbidi tu arudi kwa mwanaume.
Okay.
Kwa hiyo nilimkuta anaendelea na maisha hivyo, na mimi nikabahatika kuonana nao, nikaongea nao, ndo akaniweka wazi kwamba mimi hakuwahi kunipenda.
Miaka yote 5. Okay. Pole sana.
Asante.
Uliona umekosea kiasi gani kumpenda mtu ambaye hajawahi kukupenda? Unahisi mistake ulifanya wapi ama makosa ulifanya wapi?
Yaani nahisi labda kumweleza hisia zangu zote kwamba nampenda.
Okay. Sawa. Mali zako zikawaje sasa? Kwa sababu mwisho wa siku mtu umeshatoa, umeshawekeza kwake, alafu mwisho wa siku matokeo sio yale ambayo ulitarajia. Inakuwaje sasa hapo kwenye mali zako?
Na mimi ndo nimehamia kwake hapa hapa, nasubiri mpaka anirudishie vitu vyangu. Anirudishie biashara nilizomfungulia hizo bodaboda 5. Kwa hiyo siwezi kuondoka bila kunipa hiyo haki yangu.
Sawa. Na maana yake unataka maana yake akurudishie vitu vyako vyote. Ulimpa kama mpenzi wako. Ikitokea akakwambia mimi nataka uwe mke wa pili ndani ya nyumba hii, upo tayari?
Hapana. Sipo tayari.
Mnaishije sasa chumba kimoja wake wawili mwanamume mmoja?
Tunaishi hivyo hivyo.
Okay. Sawa. Ni mtu ambaye ulimsaidia kwa mapenzi na mwisho wa siku yeye amekulipa ubaya. Ikitokea amekupa nafasi moja yani ya kurudi, labda ndo leo mnakutana yule mwanaume wa namna ile, mnaanza kujuana leo, mnaingia kwenye mahusiano leo, unatamani usingefanya nini ili haya yote yaliyotokea asiweze kutokea?
Hata sijui nisemaje. Ila kwa saizi kwa mahusiano bado sana kwanza.
Rafiki yako ukiongea naye anakuambiaje? Anakushushua, anakuambia pole, anakudharau, yani anakuchukuliaje? Yani wewe rafiki yako
Kageuka saizi ananidharau. Vitu kama hivyo. Ukipita anakunyali. Hivyo kila mmoja na maisha yake.
alitolewa mahali hiyo milioni 3 au nyingine ilibaki au hujaulizia hapo?
Niliuliza, waliniambia alitolewa mahari milioni 3.
Alitolewa yote. Hiyo rafiki yako nawe ni mzuri, tuchambe umbea kidogo.
Sijui mimi.
Wewe ukimwangalia tu si ile tu unaangalia ila au amenizidi au mimi nimemzidi.
Sijui. Tupo sawa tu.
Tu sawa. Okay. Sawa. Unahisi huyo rafiki yako na Fred walianza kwenye mahusiano kwa muda gani? Kwa namna ambavyo umeshajua haya yote ambayo yametokea. Unahisi walianza baada ya miaka 3 labda 4 au 5 au wameanza juzi?
Nahisi wana miaka kama 2 hivi, maana nahisi walikuwa wananizunguka. Mahusiano nao yalikuwa toka muda.
Okay. Sawa sawa. Kitu gani ambacho ulimpa Fred kama usimamizi wa, I mean, kukuza biashara, kukuza pesa na kukuza maisha yenu kwa ujumla? Kitu gani ambacho ulimpa na unahisi hichi kinakuuma kati ya zile biashara, boda boda ambazo ulimpa? Yaani kitu gani ambacho kinakuuma sana kwamba hichi da nilijikunja sana mpaka nikampa?
Viwanja.
Hivi mlinunua na viwanja.
Tuna viwanja kama 2.
Hizi boda boda na nini haina shida.
Hizo hamna shida.
Ikitokea anakuambia bwana, hivi vitu vyote kwa namna yoyote siwezi kukupa kwa sababu miliki zote ninazo mimi, ila nataka tugawane. Utatamani akupe nini hasa kwenye hivi vitu vyote ambavyo ulimpa? Au we lazima yako akupe vyote?
At least hata viwanja. Hizo bodaboda tabaki nazo.
Pole sana.
Asante.
Mkimalizana na yeye hapa Fred, sasa hivi ukikutana na mwanaume ili mshirikiane kwenye mambo yenu kama wanandoa ambao mtakuja I mean kuwa wazazi baadaye, utakuwa unaangalia vigezo gani?
Vigezo hapo vya kuangalia, yani awe na upendo wa kweli.
Sasa upendo haupimwi kwa maskini, hana dhamana. Unajua maskini anakupenda nini sasa?
Atanipenda hivyo hivyo.
Yaani ninachouliza hivi kwamba ujue mtu kama hivyo alivyokuja Fred alikuja mikono nyuma kwa sababu hana kitu chochote na hana ubavu wa kufanya kitu chochote.
Sasa hivi ukikutana na mwanaume ambaye hana, ni hivyo hivyo anaweka mikono nyuma na hana ubavu wa kufanya, utajuaje kama huyu ananipenda kweli? Yaani utajuaje?
Tutaendelea hivyo na maisha, tutapambana hivyo, ila siwezi tena yani kutoa vitu vyangu tena. Mambo mengine hapana. Tutaendelea hivyo na umaskini hivyo hivyo.
Ina maana wewe hutamsupport kitu chochote.
Hapana.
Unahisi Fred amekurudisha nyuma kiasi gani?
Kanirudisha nyuma sana. Ningekuwa mbali.
Okay. Sawa sawa. Sasa hivi mnaishi wote, mpo pamoja. Ni mna muda gani tangu uhamie kwake na huyo mke wake? Yaani kushare chumba kimoja.
Na kama miezi 5.
Mpo tu mnaishi. Huyo Fred ni kabila gani? Mbona kama mbishi sana? Muha.
Msukuma.
Ah, mbishi. Usiku mnalalaje?
Tunalala.
Sasa mtu akiwa anataka huyo anataka inakuwaje?
Amna, yeye anapambana na mke wake na mimi nipo na maisha yangu hivyo.
Usiku ule mambo yetu. Anafanya fanyaje?
Mimi nalala kivyangu, watajua wenyewe huko huko.
Ila wewe unawaona.
Eh, nawaona.
Fanya nini?
Navumilia.
Unaona wanafanya nini? Eh? Wanakumbatiana.
Sijui.
Hauoni wivu kama ni mwanaume ambaye unampenda na mwisho wa siku anafanya vitu mbele yako? Hauoni kama hii inanikata sana?
Napata wivu kiukweli na naumia. Ila ndo hakuna namna kwa sababu mwanaume anipendi.
Kwa miezi 5 yote hamjafanya chochote au hamnaibia?
Hamna, sijafanya chochote.
Kweli. Bwana, sisi tunakuombea sana, tunatamani kwamba siku moja haya yote yaishe, lakini pia usichoke kuwatendea wema watu kwa sababu wengi bado wanahitaji, ingawa wengi wao wanakengeuka baada ya kufanyiwa wema.
Inshallah.
Nashukuru sana.
Mwenyezi Mungu.
Naitwa Madam nani?
Mariam.
Mariam. Anaitwa Mariamu ambaye amesimulia yote hayo ambayo umeyasikia. Sijui wewe Mariamu wako kama na roho nzuri kama ya Mariamu huyu. Huyu hapa anasema sura sio roho, lakini yeye amebarikiwa roho yake nzuri, lakini pia sura yake nzuri. Hayo na mengine mengi utaendelea kusikia hapa hapa. Cha muhimu hakikisha umesubscribe usipishane na yale yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea. Hii ndiyo dunia ambayo mara zote inahitaji watu wema, lakini mara zote watu wema hawataki kurudisha wema kwa wale ambao wamefanyia watu wema. Nakupenda na nikutakie wakati mwema. Chao.